Liko tatizo kubwa sana la ukosefu wa pembejeo mbolea aina ya kani. Sisi kama wakulima wa tumbaku tunategemea kuwa na mbolea na viuatilifu vyote ambavyo vinatengeneza mnyororo wa thamani wa zao la tumbaku. Katika msimu huu tulionao wa kilimo wa 24/25 tumepata madawa, lakini pia tumepata huduma ya mikopo kutoka kwenye mabenki, na sasa vyama vyote ambavyo vimeingia mikataba na mabenki vina fedha ya kununua pembejeo. Lakini liko tatizo la mbolea ya kani hatuna. Na kama unavyojua, ukipanda tumbaku unatakiwa ndani ya siku 7 hadi 14 huo umeshawekea mbolea aina ya NPK. Nashukuru Mungu kwa hilo, wasambazaji wamejitahidi, mbolea hizo za NPK zimepatikana. Lakini ndani ya hizo siku 14 kwenda mpaka siku 21 tayari unatakiwa umeshaweka mbolea ya kani, kwa maana ya kuifanya ile tumbaku sasa iweze kutanua majani na kutengeneza rangi na kufanya tumbaku iweze kuwa nzito. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza tunakwenda kwenye hatua ya uvunaji wa tumbaku. Kwenye vyama hakuna mbolea ya kani. Moja kwa moja tunakwenda kutengeneza hasara ya mkulima kuonekana tumbaku zake sio bora na hazikupata mbolea ya kutosha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa halali usiku na mchana kuhakikisha wakulima wake wa mkoa wa Tabora wanapata manufaa. Sasa amepambana na mambo makubwa mengi kuhakikisha watu tunapata bei nzuri, tunapata huduma kwa wakati. Tunaomba na hili swala la ukosefu wa mbolea ya kani, tunaamini kwake ni mfupa laini sana. Tunategemea baada ya kupata taarifa hizi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atachukua hatua za haraka ili kuhakikisha anawanusuru wakulima wake. Lakini wito wetu ni kuhakikisha wasambaza mbolea walete mbolea za kani kwa wakati ili wakulima wetu wasipate hasara. Mwaka jana wakulima hawakuweka fedha mfukoni kutokana na majanga yaliyokuwepo. Sasa na mwaka huu kikwazo cha watu wetu kutokupata fedha itakuwa ni ukosefu wa kani. Nani atabeba msalaba huu? Kila siku tunamfuatilia Mheshimiwa Rais, anatutafutia nafuu sisi wananchi wake. Sasa TFC msiwe kikwazo cha wakulima wetu kupata hasara.
Utaratibu wa zao la tumbaku huwa una mifumo yake na mwendelezo wake, ambapo ukichelewa katika hatua moja yoyote ile unasababisha hasara kubwa sana. Mfano, mimi natokea Ulyankulu na nimeona kule baadhi ya watu wameanza kuchoma tumbaku ambazo aidha zina kani walioitafuta kwa mbinu yao, lakini wengine wanachoma tumbaku hazina kani hata kidogo, kiasi kwamba ukiangalia yale majani yaliyokwisha chomwa ya tumbaku hayana nguvu na wala majani yale hayana nikotini. Ni kweli kuna watu tayari wamekwisha chelewa kuweka kani, lakini kuna baadhi ya wachache ambao bado hawajachelewa. Sasa hatujajua shida imetokea wapi, kwa sababu mbolea za awali zilikuja kwa muda mwafaka, lakini sambamba na hilo bado hata mbolea za mahindi za urea ambayo ni nguvu kazi kwa mkulima nazo hazikupatikana kwa muda, ambao pia nao pia wakulima wanapiga kelele, wanapaza sauti, wanauliza. Mwaka jana tulipata hasara kwa sababu ya majanga ya mvua, mawe na mambo mengine ya mabani kubomoka. Je, na mwaka huu tupate majanga kutokana na pembejeo, wakati Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo na alishashughulikia swala hili na mbolea za awali zikafika mapema? Kilichosababisha hizi mbolea za awamu ya pili za kuboreshea zisifike mapema, shida ni nini? Hawatuambii, hatujui tunatoka wapi, tunaelekea wapi. Kiongozi unaulizwa na mkulima au wanachama wenzio, unashindwa kupata majibu kwa sababu ukiwaambia kwamba na mimi nimeambiwa mbolea zinakuja, imekuwa ni ahadi ya leo, kesho, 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 ambayo ni kesho haina mwisho, wakati zao linaendelea kuharibika.